Mimi nafikiri wale miamba kuna jambo walikuwa nalo. Hapo ndo tuanzia, kuna jambo walikuwa nalo, kwa sababu kimsingi tukichunguza kwa umakini tukaangalia ndani kabisa, yani tunakuta vitu vingi sana yani vimejichora kwa wale wana. Je, wewe kwa mtazamo wako, tukianza na wale wana, mara pa Babu Tale anatokea kwenye show, yani show la kwanza inaanza kwa madogo, shukuru Mungu.
Yani dogo aliamua kwanza sema asante Mungu. Dogo tempa yuko juu, yani anashindwa hata kuzungumza uje.
Asante Mungu. Hao washikaji kama wewe hapo, washikaji walikuwa waelewi kama wanaingia
Hawakuelewa yani kwa sababu aliulizwa tu kwamba ulikuwa unatamani kuonana na Babu Tale, aelewi kitu, kumbe mzee yuko hapo anaingia.
sure.
Kwa nini ilibaki ni kila mtu mwingine kashika.
Yule mwamba alikuwa amekaa pembeni hivi, aliinuka kidogo hivi akakaa vizuri.
Huyu ni mtu wa namna gani huyu unakutana naye? Kumbe ndo Babu Tale mwenyewe. Sema mimi nahisi wale walitengeneza kabisa, yani walikuwa na malengo wale. Kwa sababu ukijaribu kuangalia dogo amejitafuta kwenye cover nyingi.
Yeah, okay.
Yaani muziki wake ameutumia kwenye cover sana, ni Kontawa, Harmonize.
Anapita mwanangu na zile nyimbo.
Pita dogo, anapita mno. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia mwisho wa siku ndalenga wapi? Lakini kumbe Mungu naye Asmani akaamua kumshushia Babu Tale kwake. Ila Babu Tale naye alisema amemtumia mtu kwa yule dogo ya kujua, kwa kumwaza kwamba kuna dogo kama yule.
Kuna maneno sasa pale yamezungumzwa, moja kati ya maneno ambayo inaonyesha kabisa hapa washikaji kama wametoka kwenye reli. Wametoka kwenye reli kabisa, ni ukiwaangalia ni alafu kama huyu mshikaji wa pembeni hapa alikuwa anaitwa nani huyu? Huyu ndo anaitwa manager huyu. Ni kama vile alikatwa moto kabisa, kwa sababu mzee kuna maneno aliyaongea pale. Umeona ya kwamba kama mnamuhitaji dogo huyu hapa. Kama mnaona kuna watu wengine ambao wanaweza kufaa, mchukueni dogo nendeni mpelekeni.
Kwani dogo huyu ampelekeni, kafanyeni.
Kauli kama ile pale washikaji imewakataje yani ukiangalia pale?
Washikaji nahisi sijui kama alitafakari ile kauli, ile kauli na majibu mawili pale. Jibu la kwanza ni kwamba ni ushawishi ni mwingi, yule dogo ana kipaji. Wanaweza kumtumia dogo kwa faida alafu akaua kipaji chake bila wao kujua leo alichokuwa anakimaanisha mzee Tale. Lakini pia la pili kubwa, yani kubwa sana, kwa sababu Babu Tale mkongwe anaelewa game ya Bongo na ameelewa wasanii wengi.
Pale kulikuwa kuna fact yani, kuna
Kwa hiyo anaelewa kabisa kupita hapa ili nifikie pale. Kwa hiyo wasanii pia unakuta wale yule dogo bado mdogo. Kwa hiyo hawezi akafanya maamuzi mengine peke yake. Unaweza kukuta wale kwa sababu ni wakubwa kwake na wamemlia kwa muda kidogo, unaweza kumharibulia future yake dogo. Na ndio maana Babu Tale akaweka wazi mapema sana. Mkiamua kuniamini mimi basi tufanye kazi, nimbebe dogo. Na pia kuwafungia riziki, akasema kama mnataka vila 500 vya miezi 6 chukueni, hamna shida, ila mtarudi Kigoma.
Nendeni mkarudi mapema.
Lakini kama mnataka mafanikio zaidi tulieni
Washikaji walikuwa wamekuja kujipanga kibunda.
kabisa. Yaani ukiangalia kwa haraka haraka wale walihisi kuna majani yanakuja kuichukua pale, kuna mihela itakuwa inamwaga pale.
Yera mamkataba nini?
Kumbe haiendi hivyo, yani mawazo yao tofauti kabisa na alivyokuwa anafikiria Babu Tale pale.
Tofauti.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia wale walikuwa wanaangalia pesa, na Babu Tale ana experience, alishaelewa mapema kabisa.
Alishaishi nao mapema.
Na ndio maana nahisi hata
Akachimba.
na ndio maana hata wakadirect kwamba Wasafi wafike Wasafi TV, ofisi za Wasafi TV. Tale ingekuwa ana damu lingine la tofauti, angeambia basi huyo dogo mimi ninamsupport kwa kitu fulani, lakini alitaka kuwafundisha kidogo. Kwa sababu kwa mawazo yao mimi nahisi ya Kigoma tu Dar es Salaam alihisi ni Bunda anaenda kupokea kwa ajili ya maisha ya dogo.
Kwamba okay.
Lakini walivyovikuta ni vitu tofauti kabisa kwa ajili ya kesho ya dogo.
Hivi walitarajia hicho kweli?
Sidhani kama walitarajia hivyo, walijua ni msaada wa kawaida tu walivyokuwa wanawaza kwa wao kwa akili yao. Lakini Babu
Kwamba anaenda kusainiwa lebo huyo nini sasa hivi
dogo tayari huyu, si tutapata kitu. Lakini ndio hivyo, Tale alikuwa anawaza huko, aliwaza kesho.
Dogo ni miaka 14 yule. Alafu kimsingi ni kwamba Tale kitu cha kwanza ambacho tunaona pale alichomsaidia yule dogo ni issue ya shule. Shule, darasa kwanza. Sasa sijui kama washikaji walikuwa wanalielewa hii.
Wa kuelewa kwa sababu
Maana ni kama surprise kwanza dogo kwanza alimchange hivi kushoto akamwangalia. Akamwangalia wote hizi vipi?
mimi napelewa kabisa shule ya vipaji, shule ya watu wenye pesa. Alafu kilichowaua zaidi ni baada ya Tale kusema kwamba na familia yao tutaihamishia wapi Dar es Salaam. Yaani pale walichoka kabisa.
Yaani walichoka kwa sababu hawakutarajia. Yaani vitu walivyovikuta sio matarajio yao.
Geto miezi miwili, miezi miwili wamekaa wale. Sasa labda hekima mzee nini atawarudisha kule au atawachukue ile rudi nyumbani? Au anatarajia nini? Yani ukicheki pale ukichora nani mstari mwekundu.
Wale pale wale pale Tale, kwa mawazo ya Tale anahisi cha kwanza alizungumzia nidhamu. Nahisi kitakachowarudisha wale Kigoma labda ni nidhamu. Lakini wakiamua kutulia kwa ule mzee kuna kitu. Kwa sababu aliambia majukumu ni mengi pia Wasafi. Unaweza ukashangaa unakutana na fursa zingine tofauti tofauti.
Hata wale maproducer kuendelezwa nini kufanya vitu vikubwa.
Kuendeleza. Kwa hiyo issue mimi nahisi wale watulie alafu wawe na utii. Watafika, mzee atawafanyia kitu cha tofauti. Kwa sababu wenyewe dogo kafika tu kam EP, alafu anakuambia yani dogo kuna ngoma ipo kwa Rise inapikwa. Na ngoma ni imeiva.
Sasa okay. Kwa hiyo kuna mdundo yani
Kuna kitu kinapikwa kinakuja.
kikali. Si nimesikia pale.
EP kabisa, dogo ameambiwa anatengenezewa EP. Na Baraka anaweza akawa Wasafi Festival.
Okay. Kwa hiyo ina maana dogo ata around kama nilivyosikia hivi kwamba sasa hivi wako likizo, wanaweza kupata mafursa na nini ya kwenda hata mikoa kadhaa hivi. Si ndio?
Dogo anaweza kaenda. Dogo anaweza kaenda. Mimi nahisi kikubwa utii kwa sababu mzee mwenyewe alisisitiza sana utii. Babu Tale amezungumzia sana swala la utii na alisema bila elimu hatuwezi fika. Kwa hiyo dogo apate elimu alafu utii wake nahisi utamfikisha dogo zaidi na zaidi.
Kwa wale vijana wanaojitafuta sasa, tunarudi pale sasa. Hawa watu wanarudi nyumbani au wanarudi wanajitafuta kwanza tena pale?
Wataamua pale, wana mawili. Wana mawili pale, wakiamua kujitafutia pale pale wanaweza wakapata fursa. Lakini pia kama wataridhika na maisha ambayo walikuwa wanafanya kule, kama walikuwa na fursa zingine na kule, wanaweza wakarudi Kigoma, lakini kwa akili haraka haraka sidhani kama watarudi.
Unabaki da chimbo.
Wale kiwanda cha mziki watabaki kwenye kiwanda.
Chimbo. Nani anataka ujinga?
Hamna kurudi. Hamna kurudi.
Hamna kurudi.
Hamna.
Vifaa da.
Kabisa. Yaani wataishi naye pale pale.
Haki ya Mungu.
Wataishi naye pale.
Yuko St. Mary's dogo kwapi? Anaendeleaje? Wanaishi.
Wataishi pale.
Ndio unachokiona mwamba.
Kabisa pale.
Au sio?